Hey, verse get up. So leo naenda interview fulani nikiwa nimevaa official. Hivyo tu sijafunga tai, but napenda kufunga tai. Ndio leo ni summer time. Nitaanza kusweat. Hata ukifunga tai saa hizi utakaa mjinga. So naenda interview 10 a.m. Ni hapa chini tu. Ateremka wacheki. Pale chini ndio kuna interview. So nitakwenda hapo chini. Niko job saa hizi. Niko job but I wanna greener pastures. In Germany, as long as uko na kazi, strive to have another job, a more paying, good job. Tulikam Germany kutafuta pesa, si kutafuta starehe. So nili apply online, so nimeambiwa niende for like 30 minutes ile interview and then waone venye kutaka. Pesa ikiwa mingi nachukua, pesa ikiwa kidogo sichukui, naambia tu "I'm not interested." Pesa ikiwa same same same, naambia tu I'm not interested, but jio pesa ni kidogo, kitu kama hiyo, naambia tu ukweli. So naenda piga piga hapo story and then tuone kutakuwaje, nawapeleka naenda si wote, so twende pamoja bwana. Area ya wadosi wametulia tu, eh? But Germany hainanga area ya wadosi na maskini, yote ni same. Unaweza kuwa na do mtu ni millionaire but mnaishi tu nini plot same. Unapata like €2000 per month, mwingine anapata €5000 per month, mwingine anapata €10,000, hiyo like 1 million Kenya shillings, lakini mko tu same, mnapaka gari same place, Nyumba ni same, same entrance. Yani Germany iko very funny sana, so funny. Hey. Nimeishi Germany miaka kadhaa lakini Germans are very boring. Hey, hey, hey. Hawa watu huwa wa smile bana. I don't know. Sijui kama ni stress za life ama walilelewa hivyo. Hawa watu huwa wa smile bana. So naenda interview pale, unacheki pale pale pale. Hapo ndo kuna interview. Ni far. But nitafanya tu exercise nikitembea kiasi. Alafu sasa tuko fall. Nimewadanganya ni hapo kwa intro si summer. Ni fall but iko very hot. Unacheki? Kajua kametokezea kakali, sasa ina sweat tu. Hata bado sijafika interview. Ona life ya Wajerumani. Saizi wako job wote, kila mtu ako job. Milango, kila kitu imefungwa. Only restaurants. Watoto wako shule. Eh? Nimwambia Germans are very boring. Ona saizi wako job. Wanatoka job, wanarudi home. Ukirudi home hadi uzeeke. Ndio sasa barabara nilikuwa napitia kitambo nikiendanga job yangu ya kwanza in Germany. Kwa kule mbele. So asubuhi nilikuwa natembea tu juu. Basi ilikuwa inakam 6. Na hiyo 6 ndio inafaa ukue job. Nimetembea hii barabara. Hata my first viral video nilifanyanga hapo. Video ilisonga kusonga. Hapa hapa tu. Unaona? Sasa huku ndio Germany. Imagine naishi kule juu. Kuna pale juu ndio naishi. And then job ya kwanza nilikuwa na work hapa. Ni same two place. Nimeambia Germany you can work anywhere you want but make sure you go within your place unaishi, usiende mbali sana. So job ya kwanza ilikuwa hapa mbele, alafu job ya pili ilikuwa huko juu. Unacheki zile manini pale machuma hapo ni KPLC ya Germany. Hapo ndikuwa job yangu ya pili. Sasa ya tatu naenda saizi interview. I hope nitapata. Kuna pesa mzuri, so naenda interview then niwaonyeshe. Kama itakuwa nimepata nitawaambia. Kama sijapata nitawaambia. Kitu kama hiyo. Wana polisi. Germany police car zinapitanga everywhere. Huwezi misbehave. Kidogo kidogo ndio gari ya polisi. Hapa hapa ndio train station. Chukulia train pale. Naenda mpaka Stuttgart town. So job yangu kwanza ndio hii hapa. Hii iko na blue. So ulikuwa unaenda hivi na hii barabara hivi unaingilia pale. Teremka pale chini. Ilikuwa poa. Shida ilikuwa na Afrika wengi. Mdomo. Alafu job ya pili ni pale. Hizo ni refu zile pale. Na hapo ndio job yangu ya pili in Germany. Sasa ndio ile lami inakuja hivi mpaka kule Stuttgart. So leo Na watembeza tu huku kwetu. Hii base ni poa. Ukitaka kukojoa unaingia tu kwa msituni pale unakojoa. Watu wakojoa kichaka, usikojoe hapa. Yeah. Basi ni uzuri ya huku kwetu. Huku Germany. So if I get this job, itakuwa job number 3 in Deutschland. No, job number 4. Ya kwanza ilikuwa ya gazeti, and then place nimeonyesha, and then pale ya KPLC ya huku. Ya tatu ni nne, ya nne ni inaenda saa hizi. You must strive to succeed in Germany. Ukikaa tu place moja tumepata kazi, unatulia. Hey, my friend, you'll suffer. Make sure inakupatia peace of mind. Yeah, job inakupatia peace of mind, umetulia tu, umerelax. Hauna story mingi. But job nyingine ni poa nikapata. Hey, my friend. Itabidi nitoke YouTube. Sasa mtafute mtu mwingine wa kuwapigia story ya huko Germany because I'll be very busy. Busy 24/7. Sasa mtafute mtu mwingine wa kuwapigianga story za huku Germany. Najua wako wengi. Watu ni wengi, so watakuwa wanawapigia story, wakiwafundisha, wakipatia ideas. And then nitafanya video about German green card. Ona, kazi ya malori pia iko na do, but kupata hiyo driving license ni almost €10,000. Kupata driving license ya kuendesha lori in Germany ni €10,000. So kitu ya watu hufanya ni ile mostly ni foreigners but wenye wana stay ya European Union. Place kama France ni cheap ni kujifundisha lori. Belgium ni cheap. So you go place like Belgium na register huko your driving license ya kuendesha lori, and then sasa ukishapita you are allowed to drive in Germany. Yeah? Unakam tu Germany, una change kitu fulani mbili tatu, una convert and then you can use your driving license anywhere here in Germany. Uende wapi unatumia hiyo driving license. So because you are European Union. Then again, kuna watu uniulizanga ati Rogers, niko na driving license ya Kenya, naweza come Germany kufanya kazi? No, you are not allowed. In the UK, you are allowed to drive in Canada na UK. You are allowed to drive na Kenyan driving license for 1 year. After hapo, you have to go to school, do the exam, upite, upewe driving license ya UK na Canada. In Germany, they don't allow. You cannot convert your Kenyan driving license to German. Ngumu sana. You have to go back to class and it's very expensive. So unapata ni Germany, wase wanaendeshanga malori ni wale wako European Union. But Germans, ni ngumu. Juu ni very hard kupata your driving license and then expensive. Kitu kama hiyo. So ni mwajibu wenye naulizanga maswali mingi, unaniambia hey, tuambie. Sasa hapa ni ya Coca-Cola depot. Ukitaka job unaweza ingia hapo uulizie. Si must uende online. Place kama hii unaingia tu, unauliza boss ako wapi, unaonyeshwa. Namwambia mimi naitwa bla bla bla, niko na naulizia kama kuna ka job juu unaona ni ya Coke. Niko nauliza kama kuna ka job unaweza nipatia nifanye. Akisema yes, naanza kufanya. Akisema no, unamwambia basi okay, next time. Alafu hii base yote ni ma industries. Huku kote industries. Ona tu industries. So huwezi kosa job. Unakuja huku unaulizia job. You can ask by mouth ama you go online you apply. But the best thing you can do, just go online, apply, kisha apply and then unapatiwa date ya interview. Unaambiwa kuja Monday asubuhi, Tuesday saa 8. Kama leo ni saa 4. And then you go to interview, unauliza maswali mbili tatu, then you go home. Ona magari ya Wajerumani. Umeona GMC? Umeona Mercedes Benz?
Umeona Lamborghini? Umeona Ferrari? Hey, Germans, my friend. Germans, they don't know how to live their life. Sika nimepotea ama niko sawa ama nimeingia place wrong. I think nimeingia place wrong. Nimeingia place wrong. Nua shi nua fu shishta. Nimeingia place mbaya. Na nachelewa. Mmeona Benz hapo kweli? Mmeona Range Rover Sport? Mmeona Land Cruiser? Wa Kenya mwache tabia ya kunini kuwaste pesa kwa magari. Ona Germans wako na pesa but magari zao ziko very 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 cheap. You can even afford it. So nimepata hiyo place, nimeenda nikafanyishwa interview for like 30 minutes with that woman. It's a family business. It's like a husband, a wife and the kids. They have like a business they are running, so I'll be working with them. So tomorrow naenda ile kuonyesha venye kazi hufanya for like one week. Inaitwa Probezeit. Hey, jina ni ngumu, Kiluhya inaingia. Probezeit. Hey, jina ni ngumu. So kutoka kesho like 2 weeks nitakuwa tu naonyeshwa kazi nini na nini, but nalipwa. Hey, uzuri ya Germany ndio hiyo, unaonyeshwa kazi unalipwa. I'm so happy. And then kamshahara kako juu kiasi. So naanza kesho. Alafu huyo mama ni mzuri. Nimwambia nilikuwa nafanya hiyo kazi Kenya. Nimeingia tu akajua mimi ni Mkenya. Akaambia bwana yake, kijana ako sawa kabisa, alikuwa anafanya kazi Kenya. So tunaona hatakuwa na shida, kuja tu wiki moja mbili tumfundishe and then itakuwa sawa. Hii ndio uzuri ya kujichocha online. Nikiapply nikimpigia simu nimwambia mimi niko sawa. Naweza kufanyia kazi ushtuke. So ako so happy. Vile tu nimeona they are very very friendly. And then they are Germans. Hii ndio uzuri kwa kina Germans. Sipendi kuwork na foreigners. Foreigners watakufinyilia. So for me, when I get good news, I always call my mama. So takwenda saizi kununua credit. Juu mama yangu kwangi WhatsApp, and then nimpige simu nimwambie sasa mimi nishabadilisha job. Maombi yako inafanya kazi. Alafu nimtumie moja mbili ya kununua nyama, akule kuku afurahi kijana yake ako Ulaya. But ni poa. When your parents are still alive, take care of them. Don't compete with people wenye wanategemea mzazi. Sisi wazazi wanatutegemea, so mtuombee, msituroge sisi. Msije mkatutie kwenye majaribu, maana mzazi anatutegemea sisi, sisi hatutegemei wazazi. But kama unategemea mzazi, wewe kaa kwenyu. Tulia kwenyu. Jienjoy. Huku nje hakuna pesa tunabaki nayo. Tushalipa rent, nunue food, unabaki bila pesa. Lakini watu hawezi jua. Ona watu wako job huku ni ma industries. Huku bado wanataka watu. Industries ni mingi. Ona magari. Nimwambia wa Kenya, mnataka nini kuendesha Mercedes Benz, Range Rover Sport, muonyesha watu vijana wa Subaru msumbue watu na kelele kwa barabara. Nataka kununua Subaru peleke msichana wenyewe Naivasha, mkafanya anasa. Wasichana wenyewe wanakula tabu. Boyfriend wanaumia juu hawana pesa. Ona magari. Tugari cheap cheap. So niko place inaitwa Penny. Nimenunua maji ya Penny. So maji sitaki kuacha mahali, siwezi ingia nayo huko ndani. So itabidi nimeingia Rewe. So Rewe, ukiingia Rewe na kuna maji ya Penny hauwezi kuuliza. So acha niingie hapo nichukue kitu, nichukue airtime, ni load kwa simu and then ni call nyumbani. Yesu pani mwazungusha sana and then music inacheza. Sitakangi kushoot video na movie na music inacheza, napatanga copyright claim problem. So hiyo ndio Rewe, nishatoka ndani. Natembea tu leo. Nimenunua caramels alcohol free. Unaona? Baridi inafanya mpaka nini? Nishapata homa. So hii drink, if you're not alcoholic, unakunywa hii. Ni same na Malta Guinness, ile Malta Guinness ya Kenya. Nilikuwa napenda. So you can buy this one if you love Malta Guinness. So nataka nitembee hapa nikuonyeshe majob. Ona job ya kwanza, Peugeot. Job ya pili. Acha nionyeshe majob. Ndio ingine hapo. Hii bado ni ya magari. Magari zinaitwa KIA.
KIA, Kia. Ona hii Junkers bado ni job. CNA bado ni job. Ona pia hiyo Neka Industry ndio hiyo, bado hii ni job bado. Makazi huku ni mingi. Yaani Wakenya wote tu Mungu tu amue siku moja wapatiwe visa wakuje huku. Tutachapa kazi huku. Tutachapa kazi mpaka wazungu watufukuze. Watuambie, it's enough, it's enough. Go back home. Hatuwataki.